Ni Jumanne ya Februari 4, 2025. Haujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki kikiwa ndicho kile kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Emmanuel Mwela. Karibu basi mtazamaji tuweze kuangazia kurasa za magazeti tulionayo hapa studio kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa iliyopewa uzito ni Samia asema tujipange haki madai dira ya mwaka 2050, na katika vidokezo atabiri ongezeko migogoro ya uwekezaji na aipa agizo BOT. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni CCM yajivunia 4R za Samia usalama wa nchi. Ukurasa wa tatu unao undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni sera ya taja changamoto elimu awali na msingi. Ukurasa wa 4 pia unao undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa ni BOT yanunua tani 2.3 za dhahabu miezi mitatu. Ukurasa wa 5 unao undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa ni trilioni 1.5 kufikisha umeme vitongoji 10,000. Ukurasa wa 5 unao undani wa taarifa hiyo. Na nikizigeukia kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu ni Simba hasira zote kwa Fountain Gate. Hasira zote vipi? Basi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki linao undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, Yanga yasema kila mmoja ashinde mechi zake. Habari nyingine ni 30 waitwa Twiga Stars kufuzu WAFCON. Na hizo ndizo habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na tukiangazia katika gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele ni Samia asema awaonya majaji na mahakimu. Na katika vidokezo awataka wasigeuze miungu watu katika utoaji haki msingi, na ataka wajikague nafsi zao na ahimiza wakae upande wa haki. Ukurasa wa 4 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Mwabukusi akerwa na wanaodai amelamba asali. Amelamba asali vipi? Ukurasa wa 4 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni Tanzania ni makao ya wanyama wasiopatikana kirahisi duniani. Ukurasa wa 11 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, wachimbaji watatu wafukiwa na kifusi. Ni wapi huko? Ukurasa wa 4 basi na umetanabaisha kwa uzuri kabisa undani wa taarifa hiyo. Na nikizigeukia sasa kurasa za nyuma kunako habari za michezo na burudani, Simba kuiwinda Fountain Gate Dodoma. Na katika vidokezo, kupiga kambi siku mbili na Kapombe afunguka ushindi dhidi ya Tabora United. Na nikiligeukia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele, msiwe miungu watu. Na katika vidokezo, Rais Samia awaambia majaji na mahakimu wakati wa kuadhimisha siku ya sheria. Ukurasa wa pili unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni CCM yaeleza staili ya kuadhimisha miaka 48. Na habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine, wanne mbaroni tuhuma za kumua ndugu yao. Ni wapi huko? Basi ukurasa wa 9 unao ndani kabisa wa taarifa hiyo. Na habari nyingine, watu 27 wapandikizwa uloto Benjamin Mkapa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Na nikigeukia katika kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, ni rekodi ya kibabe Simba. Rekodi ipi hiyo? Basi unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima ili kuweza kujua undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa ni mastaa Arsenal waonywa. Ukurasa 22 unao undani wa taarifa hiyo. Na nikiligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni utoaji haki na migogoro ya ardhi ni mfupa mgumu. Ni mfupa mgumu vipi? Basi ukurasa wa 4 unao undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyoandikwa hapa ni upishi kando ya barabara, bomu linalosubiri kulipuka. Linasubiri kulipuka vipi? Ukurasa wa 5 basi una undani wa taarifa hiyo. Lakini bunge la ng'aka wizi mtandaoni na TCRA na polisi zapewa kazi. Zapewa kazi vipi? Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa ni siri ajali iliyomuua mwalimu mstaafu na mwanaye Kilimanjaro.
Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na nikimaliza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari iliyoandikwa katika ukurasa huu ni acheni mazoea na katika vidokezo Fadlu aifukuzia rekodi ya Patrick Aussems, lakini pia Yanga na ni Mzize, Dube na Pacome. Ni kwa namna gani? Ukurasa wa 12 na 13 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa hapa ni pumzi ya moto, Haaland alikiona cha moto Emirates. Alikiona vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ili uweze kujua ndani wa taarifa hiyo. Na habari ya mwisho iliyoandikwa hapa ni Rashford asema simple tu uamuzi wa kwenda Villa. Ni simple vipi basi mtazamaji? Kwa nakala hiyo ya gazeti hilo na magazeti mengine ndiyo kuwa nayo hapa studio, unaweza kujipatia nakala za magazeti hayo ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Na hapo ndipo mwisho wa YASEMAVYO Magazeti asubuhi ya leo. Ni kushukuru tu mtazamaji. Jahara sehemu ya kwanza inafuata hivi sasa. Jina langu ni Emmanuel Mwela. Kwa heri na wakati mwema.